Huu ndio mwelekeo wa Masoud Kipanya kama mjasiriamali. Kuna mawazo mengine tena ambao unayo labda umewahi kuyafikiria utayafanya? Well, inawezekana ni kama ulivyosema kwamba wewe sio mtu wa kuweka wazi vitu wakati havijaiva, lakini na kuona hii ndio moyo wako upo kwa 100% kabisa, au kuna vitu vingine zaidi utavifanya?
Yako mengine. Mimi napenda kama nilivyokuambia kutengeneza. Kwa hiyo nina njaa ya kutengeneza kwanza mji wangu,
Mji kwa maana ya city.
City kabisa.
Oh.
Lakini mji si wa kibiashara, isipokuwa kuna wakati ukiondoa Maisha Plus, niliwahi kufanya project moja na serikali ya wilaya, halmashauri ya wilaya Sikonge.
Yeah. Yeah.
Waliwahi kunitafuta wakati fulani, alinitafuta mkuu wa mkoa miaka mingi iliyopita, 2013 pia. Kwa sababu aliona nimefanya projects za vijana, kwa hiyo walikuwa wanataka. Kwa hiyo kuna project ambayo nimekuwa na hamu sana ya kuifanya, kwa sababu nilishaifanya lakini haikufika mbali kwa sababu ya niliamua kuiacha baada ya kuona ndoto zangu na nia yangu kidogo inapotoshwa na watu wengine. Kwa sababu unajua mnapofanya hizi projects za zinazohusisha matumizi ya fedha, kila mtu anakuwa na nia yake. Wewe una nia ya kuwawezesha vijana, mwingine nia yake ni kuipiga ile hela.
Yeah.
Yaani mwingine afikirie huko kesho na kesho kutwa. Kuna project moja ambayo naamini nitaifanya kwa sababu lengo ni kuwasaidia vijana. Yaani nilidesign project moja ambayo unawakusanya vijana hata kama 100 au 200 hivi. Alafu unawaweka sehemu, mkinipa pori, eneo kubwa kama vile Maisha Plus, lakini yenyewe sasa ni lifetime, ni haiishi.
Ah.
Hiyo project unaweka pale. Nilifanya kwa Tabora, nilifanya hivyo, walipotaka niwasaidie kuhusu vijana, mimi tayari nilikuwa na project kichwani. Kwa hiyo nikawaambia nipeni eneo, nipeni watu. Wakaniambia eneo hilo hapo, watu tafuta wewe mwenyewe, ingia nikapita kwenye kata kama 17 hivi za halmashauri ya wilaya Sikonge, nikapata vijana kama 100 na kitu hivi, nikakaa nao porini. Kukaa nao porini wale vijana, nikawa na kazi kubwa ya kubadilisha mindset zao. Unajua sisi tuna tatizo hilo. Yaani tunahitaji sana msaada wa kimiongozo. Unajua eh? Na ndio maana kuna viongozi. Sasa inawezekana sio viongozi wote ambao wana play hiyo role ambayo wanatakiwa kuplay. Unajua siku zote yani namna tu dunia ilivyoumbwa, wananchi ni wengi, wana viongozi ni wachache. Kwa sababu kiongozi mmoja anaweza akaongoza kundi la watu hata milioni 50 kutokana na vision ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Kuna vijana wengi, kuna watu wengi wana njaa ya kuongozwa, ya kupewa miongozo, ya kupewa kuonyeshwa mwelekeo, kuchorewa ramani. Mara nyingi hao wakiachwa ndio wanapotea potea. Unapokuwa unadili wewe na vijana ambao uko nao ofisini kwako, ni bahati kubwa kuona wamepata mwelekeo wa kushika kamera, kushika kompyuta na kuedit, lakini pia kuna kundi kubwa ambalo linapotea, halipati mwelekeo. Halipati mwelekeo wa kimalezi, halipati mwelekeo wa kiuchumi, kwa maana ya kwamba ujilee vipi, ujibebe vipi mpaka kieleweke, kwa sababu unakwenda kuwa mtu mzima, utaanza kuwa na majukumu, sawa, lakini wewe ni raia wa Tanzania. Tusipokuwa makini tutakuja kuwa na kundi kubwa sana la watu ambao ni tegemezi, hawajui, wanaamka asubuhi hawajui wafanye nini. Umeelewa? Kwa ile project nikakusanya vijana, nikawa naishi nao, nikahamia kule porini tupo, tulitengeneza matenti tu wakati tunaanza kujenga sasa kijiji cha kuanza kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza kubwa huwa inakuwa ni kubadilisha mindset za vijana. Unaona, kuwa mentor wale. Unakumbuka wale vijana ambao unawachukua wengine hawajasoma kabisa. Kwa hiyo unaanza kuwabadilisha kwa sababu wameshakata tamaa. Unajua kijana unamkuta kijana kijijini hajui hata apite wapi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ninafanya kazi ya kubadilisha mindset zao, kuwabadilisha. Unakuta natumia mwezi mzima kuwaaminisha kwamba inawezekana, inawezekana. Hata project ilikuwa inaruka kwenye TV ilikuwa inaitwa Inawezekana. Baada ya muda tunaingia katika nadharia sasa, tunaleta wataalamu kutoka halmashauri, wataalamu wa kilimo, wataalamu wa ufugaji na wataalamu wa kada zote za uzalishaji. Wakija pale wanawapa wale na waelekeza, tunatengeneza kama crash program hivi. Yani mtu ambaye angeenda kusomea kitu fulani miaka miwili, pale unasoma wiki 2 tu au wiki 3. Yani mtu ambaye angekwenda VETA Kusoma miaka 2, sisi tunatafuta, tunachukua walimu kutoka VETA, wanakuja pale, tunawaambia sisi tunataka huyu aelewe.
Okay.
Umeelewa? Achana na kona kona nyingi. Mfundishe huyu jamaa kushika mwiko kama ni kwenye ujenzi, mfundishe kushika welding ile chochote kile ili aweze kuja, mfundishe. Tunataka, hatuna muda. Kwa hiyo walimu wanakuja pale, wanatengeneza crash program zile ambazo zinakuwa za muda mfupi, wanawafundisha. Kwa hiyo wanapiga nadharia pale, tunaweka muda fulani wa nadharia, tukitoka nadharia tunakuja vitendo, vinaletwa vifaa sasa. Wanaanza kujifunza kwa vitendo. Kama ni shamba, wanakwenda sasa kwenye shamba darasa, wanaenda kujifunza. Kwa hiyo unafanya hiyo program, nilifanya hivyo mpaka vijana wakakomaa, wakaanza kuingia kwenye uzalishaji. Na nia yangu ilikuwa wale vijana wakati wanaanza kwenye uzalishaji, tunawatengenezea utaratibu wa ushirika, wanaanza kujitengenezea vikundi vyao, kikundi chao, unawafungulia bank account. Nikatafuta eneo la pembeni, nikaanza kudesign huo mji ambao unajua kila kijana anatamani kwenda mjini.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi nika plan kuwatengenezea site yao pale pale walipo pale. Umeona? Kwa hiyo baadaye ilikuwa nia ni kutoka kijijini, kila kijana unampa plot moja aijenge yeye mwenyewe kwa gharama kwa nguvu zake, na kuna pati ya fedha tulikuwa tunakwenda kumpatia. Ni sehemu ambayo alikuja Rais Jakaya Kikwete.
Yeah.
Alikuja waziri mkuu. Yaani hapo kijijini ambapo hiyo project ilipokuwa inafanyika. Walikuja viongozi wengi sana na ilikuwa inazungumzwa sana ile project bungeni. Walikuwa Waziri Pinda wakati ule waziri mkuu alitamani iwe iambukizwe kwenye kila wilaya.
Okay.
Lakini sasa kuna mambo yalipoanza kuharibika ndo nikaiacha. Kwa hiyo kitu bado ninayo. Uliponiuliza kwamba ni kitu gani kingine ambacho natamani kufanya, kwa sababu nikifanya hiyo najua tutasaidia vijana wengi sana.
kikubwa nataka kufanya,
Na hiyo project ilivyokuwa design, unajua ikoje? Hawa vijana 100 ukiwachukua mwaka huu na wapitisha katika huo utaratibu wa hiyo kubadilisha mindset, wanakuja wanaanza nadharia, wanakuja wanaanza vitendo, wanaingia kwenye uzalishaji. Sawa? Baada ya mwaka mmoja au miaka miwili huku mji wao wanaanza kuujenga. Sawa? Sababu kila mtu katika hawa, kila mmoja anajenga nyumba yake kwa ramani moja, lakini mliokubaliana kama mtaa huu hivyo. Na huo mji ambao nimeudesign nilishazungumza mpaka na TANROADS kuwaulizia kilomita ya moja ya lami inatengenezwa kwa kiasi gani. Yaani ilikuwa tuna mchoro nao Mji kabisa.
tengeneza mji kabisa. Okay.
Umeona? Sasa baada ya miaka miwili utaratibu ulikuwa ni kwamba hawa vijana wanahama kutoka kwenye hichi kijiji, wanahamia katika nyumba zao hapa mjini. Huku tunachukua vijana wengine tena 100 au 200. Wanakuja kupitia process ile ya kukaa kijijini, wenzao wanaona wako mjini.
Okay.
Wale ambao wako kule mjini wanakuwa wanafanya kazi kwenye viwanda ambavyo tumesha design kule.
Wow.
Viwanda ambavyo vinazalisha vitu mbalimbali ambavyo tutavitumia pale pale na kuviuza. Nilikuwa nimepanga kuleta viwanda vya kutengeneza nondo, viwanda vya kutengeneza masinki ya chooni, kwa sababu unajua ule ni udongo tu. Masinki ya chooni na vitu mbalimbali tuweze, alafu tunaanza kuvitoa na kuviuza. Kwa hiyo utajiri ulikuwa unakwenda kuwa mkubwa sana pale kwenye ule mji. Umeona? Hawa vijana 100,000 hawa ambao walikuwa wanakuja huku wangeendelea kufanya kazi mashambani, sawa, alafu wakivuna zile yale mazao yanapelekwa kwenye viwanda kusindikwa. Baada na huku wanaongezeka, kuna ploti zinaongezeka. Kwa ule mji nilikuwa nimepanga uwe kila mwaka huo unaongezeka. Kila mwaka kuna nyumba 100 zinazojengwa. Kwa hiyo watu wana graduate kutoka kwenye kijiji wanahamia huku, wanaongeza nguvu kazi.
Okay.
Na nilikuwa nakwenda kuwaruhusu, mtu anaruhusiwa kuoa, anaruhusiwa kuolewa, analeta pale hivi.
Familia.
Ni plani moja ambayo ukielezea ni kama utopia.
Yeah, kweli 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 kabisa. Na ukisema uirudishe hiyo, bila shaka hautaenda tena Sikonge,
ni vizuri kuirudisha sehemu nyingine tena.
Sehemu nyingine, yeah.
Sasa bahati mbaya unajua hawa wakati mwingine unajua unaangalia serikali zinavyohangaika kuwafanyia watu vitu, afu unasema mbona njia ya mkato ni hii hapa, nyinyi mnahangaika bure tu.
Yeah.
Kwa sababu fikiria kwenye wilaya moja, kwenye halmashauri moja, mkipata eneo kubwa kubwa, nazungumzia eneo kubwa, maeneo na yapo hayo maeneo.
Yes.
Hebu fikiria katika ile halmashauri mnachukua vijana 200. Ina maana ushaondoa vijana 200 ambao wangekuwa wanatangatanga tu. Umeelewa? Na project kama zile gharama yake sio kubwa, kwa sababu mtaanza kuwalisha ndani ya muda mfupi sana, wanaanza kuvuna. Umeelewa? Kwa sababu wakiingia tu wanaanza kulima, wanaanza kufuga, wanaanza kutengeneza. Kwa hiyo baada yani sustainability ya project inakuwa ni iko vizuri kwa sababu ndani ya muda mfupi tu wanaanza hamuingizi hela, wanaanza kujitegemea.
Wanaanza kujitegemea. Kweli kabisa.
Kwa hiyo wataenda kwanza watajitegemea kwa maana watamudu kujilisha, afu itafikia kipindi watamudu kuzalisha na ziada. Umeona? Kwa hiyo ni model nyepesi lakini inahitaji usimamizi ulio wenye uadilifu uliotukuka.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hao wanahangaika, unaangalia unasema ah, lakini kwa sababu hao wana akili nyingi sana, basi wacha sisi tukae pembeni.
Okay. Kila la heri Masoud katika hilo bonge bonge la wazo.
Shukrani sana.
Tumalizie na hii, nadhani watu wangependa pia kujua upande wa kazi zako mbili kubwa, utangazaji na kuchora katuni. Kwanza hapo tayari ushachora ya kesho?
Ya kesho ndo naenda kuchora hapa.
Wazo unalo?
Mimi nikishika tu ile kalamu wazo linakuja.
Okay. Wakati mwingine katuni zako huwa unazielewa mwenyewe tu, kuja kuidecode ile siri iliyopo kwenye katuni inakuwa mtihani.
Kwa mtihani.
Kwa hiyo kwako sio jambo gumu sana kuwaza hizo hizo.
Hapana, hapana. Hapana, sina, nimeshazoea sasa unajua. Nimeshazoea. Na sometimes una enjoy ukiona watu wanagongana vichwa.
Na unawezaje, unafanyaje kuchora sura halisi ya mtu kwenye katuni? Yaani unafanyaje?
Ndo skills sasa zenyewe, ndio talent yenyewe hiyo kwamba unaweza kuchora.
Yeah. Okay.
Maana yake ni kwamba mimi nilikotoka nilikuwa naweza nafanya unaweza kuchora portrait, yani na kuchora kama ulivyo. Kwa hiyo kuivunja hiyo kuingiza kwenye katuni inakuwa sio issue kubwa sana.
Aha, okay.
Yes.
Portrait ufanye kabisa siku hizi? Mara chache.
Nafanya sema hazina sasa, yani hamna muda. Hamna muda. Unajua ratiba yangu mimi nafahamu nikikuhitaji nikikusema unaweza ukakimbia.
Ikoje ratiba yako by the way?
Pakiwa tuchukulie mathalan, ngoja nikupe ratiba kwa mfano, naamka asubuhi.
Ehe. Saa ngapi unaamka?
Sawa. 11. Kuna utaratibu pale kwamba lazima kwanza ujipendekeze kwa mwenye dunia yake. Alafu ukimaliza unaingia ofisini. Napiga
Hiyo unamaanisha wapi?
nyumbani sasa. Ukitoka hapo unakwenda kwenye kipindi redioni.
Aha.
Si ndio? Mpaka saa 3. Maliza saa 3, akili yote inahamia kwenye katuni. Kwa sababu lazima uifikirie alafu uchore. Unaingia kwenye kazi ya pili, katuni. Ukimaliza katuni, kwa mfano kwa hii miaka miwili. Nikimaliza katuni naenda ofisini Sido. Sido ni Pugu Road. Unajua eh? Una drive kule eh.
Ni mbali sana kutoka Mikocheni.
Aidha katuni unaweza nafikiri na mara nyingi katuni nilikuwa nachora kule. Kwa hiyo nikitoka hapa na ikifika kule napiga kazi ya pili nachora katuni. Nikimaliza kuchora katuni naingia kwenye kazi ya tatu, hii project ya gari.
Yeah.
Watu hawajui. Napiga kazi project ya gari, nafuatilia, nasimamia kama kuna michoro ya kutengeneza, kama kuna nini. Ikifika saa 10 ilikuwa inaniambia lazima niende Plus TV.
Yeah.
Kwa sababu kipindi ni saa 1 usiku. Kwa sababu kuna foleni, by 10, 11 lazima uwe barabarani. Naenda kwenye kazi ya 4. Maana kazi ya tatu ni gari. Kazi ya kwanza Power Breakfast, kazi ya pili katuni, kazi ya tatu gari, kazi ya 4 nakwenda kufanya mtazamo. Unaingia nyumbani saa 2 usiku au saa 3 uko hoi. Sasa kama kukiwa na ndio imeongezeka ni Maisha Plus. Hapo pia inabidi ujigawanye.
I say. Na sasa hivi una makampuni mengi yanakufuata kuwachorea zile katuni, kutangaza bidhaa.
Yes.
Zinakuja nyingi sana hizo pia.
Yes. Yani unafanya kazi na taasisi nyingi hata za ndani na za nje. Kuna ambao wanataka tu illustrations kwa ajili ya majarida yao, machapisho yao huko.
Okay.
Kuna ambao wanataka uwatengenezee kwa ajili zitoke kwenye peji zako. Yes.
Nani kijana anayekuja unamfahamu ni mzuri sana kwenye kuchora ambaye ana future Tanzania?
Kwa Tanzania wako wengi, unajua wanatofautiana style, umeona? Kinya, King Kinya na nilimpokea miaka kadhaa iliyopita, anakwenda vizuri sana.
Yeah.
Alafu unapozungumzia katuni zenye kukufanya ufikiri, kwa sababu wengine wanafanya illustrations wanafanya vizuri tu. Kwa wachoraji wapo, kuna community ya wachoraji kina Kinya, Kuna kijana mmoja na sijawahi kumuona lakini naona kazi zake, anaitwa Mwenda, anafanya vizuri naye.
Oh.
Kuna kina nani tena, kuna Marco Tibasima.
Oh, yeah.
Marco Tibasima ni mkongwe naye pia, Yuko naye vile vile anafanya political cartoons.
Wa muda sana.
Wako kina Dani Mzena. Hawa wote wana, kwa sababu unajua style zinatofautiana na mawazo, fikra zinatofautiana. Kwa hiyo wote hao kwa nafasi zao kila mmoja anafanya kivyake. Na wengine wengi tu.
Kuna Gado. Gado ni Mtanzania, anafanya Kenya.
Gado ni Mtanzania, yuko Kenya.
Mshakutana?
Gado sasa Gado. Hapo sijamtaja Gayo kwa sababu Gayo si kijana. Maana umeniuliza nani wanaokuja.
Namzungumzia ni Gayo au Yule wa Kenya ni yupi?
Kuna Gayo na kuna Gado.
Anaichora Nation.
Wa Kenya ni Gado Nation.
Gado, yeah.
Aliondoka hapa miaka mingi sana.
Okay.
Gayo ni anaichora Kingo.
Oh yeah.
Yes, yes.
Okay.
Kuna kina Nathan Mpangala.
Oh.
Kwa hiyo wachoraji wote hawa wapo na wanaliendeleza gurudumu la sanaa ya katuni.
Okay.
Yes.
Masoud, kuna mengi ambayo ningependa tuongee lakini ndio hivyo, muda hauko nasi. Lakini so far nashukuru sana kwa hili. Kila la heri katika mengi makubwa ambayo yanakuja, and so far wewe mwenyewe ushajiwekea shield ya kutopokea negativity kutoka kwa waja. You'll be good. Au sio?
Asante sana. Nashukuru sana.
Basi nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa kwenye ChillnaSky. Mgeni wangu alikuwa ni Masoud Kipanya. Can't wait kukuona huko na familia yako, kuona cruise mtaani na KP, modo zozote zitakazokuwa zinakuja, au sio? Support vya nyumbani na nyumbani tunaweza pia. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.